Melissa Muhinda amekamatwa na maafisa wa polisi ili akahojiwe kuhusu mauaji ya kutatanisha ya mumewe Geoffrey Matenje. Kulingana na maafisa wa usalama, Melissa alipatikana akiwa ameagiza bodaboda kubeba mwili wa mumewe Geoffrey Matenje uliokuwa katika gunia.
Akija nje akakuta pikipiki inabeba mama moja na mzigo katikati. Wakati amepika wao tochi, mtu ya pikipiki akapoteza control, akaanguka. Kuamuka akakimbia. So huyo mwananchi akawa curious, akaenda kuangalia, akakuta ni mtu amewekwa kwa gunia na damu inafucha kwa wingi.
Majirani walipatwa na mshtuko na juhudi zao za kumhoji mama huyo kuhusiana na mauaji ya mumewe ziliambulia patupu.
Neno lolote. Ni mtu mwenye anakula na watu, akikaa na watu kwa amani. Huyu mama ni mama mwenye ako na matusi kwa mdomo yake, akikunywa pombe ni mtu mama wa kuongea maneno mabaya sana. Hii maneno yenye huyu kijana amesema ya kifo ni maneno yenye anaongeanga kila mara. Ananga, yaani ana aibu, akikunywa pombe anaongea ongea tu maneno. Ni mama mbaya sana, si mzuri. Hata kama mimi jirani nilihama hapa jana, lakini naweza ona ni ukweli yenye wanasema amemmaliza.
Mbali na majirani, familia ya jamaa aliyeuawa pia inadai mshukiwa alikuwa na tabia ya kumkaripia na kutomheshimu mumewe.
Ilikuwa kila mahali wakikosana, huyu ambaye ni mshukiwa, ambaye ni mwite tu anti yangu, ye ndiye mara mingi alikuwa anasema ndakuwa siku moja. Hiyo ndo neno ambalo mimi niliishi kujua akimwambia. Ile ndo neno ambalo kila mara walipokuwa wakigombana alisema siku moja tu hizi maploti ambayo hii ploti ambayo unaona uko nayo utakuja iacha. Hiyo ndo kitu ambayo nimeiweka kwa akili yangu hii mwaka yote, ambapo ni jana nimekuja kuona ikitimia. Mjomba wangu marehemu ambaye amekuwa baba yangu, amekuwa mlezi wangu.
Tayari mshukiwa amezuiliwa katika kituo hiki cha polisi huku mwendeshaji wa bodaboda akisakwa. Wenyeji wa eneo la Kamukunji wametakiwa watoe habari kwa polisi kama wana ushahidi wowote kuhusiana na mauaji ya Geoffrey Matenje. Lois Wangoi, NTV, Eldoret.